Chetu, kijiji cha moto hicho. Oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho. Ah, kijiji chetu.
Sanza oe! Sanza safi!
Safi.
Jamani, leo ni siku ambayo nimewaita hapa nikiwa na furaha sana. Kwa sababu toka tumetoka kufanya ile tukio la kumuua mzee Kiti, hatukuwahi kuitana.
Ndio.
Lakini leo nimewaita hapa. Nahitaji tufurahie, tusherekee kwa pamoja. Na kulingana na hilo jambo ambalo tulishirikiana wote kwa pamoja wana kijiji, kuna zawadi ambayo nimeiandaa kwa mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo zawadi zenu nitawapatia muda si mrefu.
Safi. Safi sana, safi sana.
Hii. Hivi Masuke analia, umefiwa?
Mwenyekiti.
Naam.
Bila shaka tulikuwa na furaha yetu nzuri kabisa. Lakini cha ajabu huyu Masuke mimi simuelewi. Afu yuko analia.
Jamani, ina maana kwani nyinyi hamjui kinachomliza ni nini huyu? Huyu anamlilia mzee Kiti kwa sababu yeye ni cha wake huyu.
Hivi wewe Lamek wewe, eh? Wewe Lamek, umemuua mzee Kiti, eh? Mzee Kiti alikuwa ananifundisha vitu vya muhimu, vitu vya kuzingatia. Ananifundisha uchawi. Wewe unamuua, vitu vyangu vitaendaje? Nilikuwa nishakuwa konki master, naanza kupanda na Marekani, naenda India, naenda kusini, naenda Nigeria. Haya, sasa hivi umemuua. Mgema amebaki mwenyewe yatima. Kweli?
Wewe, afu kitendo cha kusema Mgema ni yatima, hicho kitu kiache. Kwa sababu Mgema ni kijana wangu mimi.
Kwani mzee Kiti alikuwa baba yake?
Mgema ni mtoto wa shemeji yangu. Kwa hiyo Mgema mimi nitamchukua, nitaishi naye. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja Masuke. Sawa. Nafasi bado ipo. Sawa? Kwa sababu ulikuwa chawa kwa mzee Kiti, unaweza ukaja hapa ukawa chawa wangu.
Bwana zunguka.
Acha angalia mazingira. Acha angalia mazingira.
Hajakwambia tu bana kaza kwa nafagia hapo uwanjani.
Kwa sababu nilisikia alikuwa anasema kwamba yeye ni chawa professional. Sawa? Sasa kwa sababu wewe ni chawa professional, nataka uwe chawa professional mwenyekiti.
Kweli.
James Dudu, kijana wangu niliyekuthamini, nikaukabidhi himaya hii uwe mkuu na uiongoze, nikakupa kibuyu cha uchawi ukishikilie kwenye himaya hii. Leo hiyo unanisaliti mimi, si ndio? Unalijua kosa lako ulilofanya kwangu. Na kuuliza, unalijua kosa lako?
Ndio.
Na kuuliza, unalijua kosa lako?
Ndio, mzee Kiti nalijua.
Ni kwa nini ulichukua maamuzi ya kuja kufanya uchaguzi kwenye himaya yangu, ukamtoa kiongozi wangu, ukaweka wa kwako?
Mzee Kiti, samahani sana mzee wangu. Ni majukumu tu ya kiserikali yaliingiliana nikashindwa kujulisha mzee wangu. Najua kwamba nimekukosea, lakini mzee naomba unisamehe sana.
Yaani uongozi wa serikali umzidi mzee Kiti. Ina maana kumbe unaiheshimu serikali kuliko mimi mzee Kiti ambaye nimekupa nafasi ya kukamata kibuyu cha uchawi kwenye himaya hii. Kwa nini ulishindwa kuanzia kwangu kuniuliza nikakupa hiyo ruksa? Sasa sikiliza, ninakunyang'anya hicho cheo, ninakuvua na kukuangamiza, mbuzi mkubwa wewe.
Nimekuelewa mzee wangu, lakini nilikuwa naomba nikupe zawadi nzuri sana mzee wangu ili unipunguzie adhabu unayotaka kunipa.
Zawadi gani hiyo ya kumridhisha mzee Kiti? Hauna zawadi ya kunipa mimi wewe, huna kabisa. Wewe matarajio yako ni kifo kuanzia sasa hivi.
Mzee Kiti, babangu usifanye hivyo mzee Kiti.
Una zawadi gani ya kuniridhisha mimi mzee Kiti?
Mzee Kiti, mimi zawadi ninayo. Nakujua mzee wangu udhaifu wako. Nakupa zawadi mzee nzuri sana. Ndiyo mzee wangu.
Hebu ileta hapa tuione.
Haina shida mzee wangu. Sauda, njoo mke wangu. Unaona Sauda. Mzee Kiti, naona sasa mzee wangu unaenda kupokea kitu kizuri.
Zawadi ambayo nimekuandalia mzee wangu.
Hivi wewe kweli na akili zako timamu kweli unaenda kumwoa yule mzee wa watu? Amekukosea nini yule mzee? Mbona alikuwa anaishi na watu vizuri, eh? Alikuwa anawapa mashamba mnalima bure.
Huyu hata kumpatie kazi au anafagia hapa uwanjani kwako hapa. Maana ukimpa kazi nyingine huyu, kazi hata ya uchawa huyu ni Yuda. Atatugeuka tena aende sehemu nyingine aanze kutoa maneno. Tunamjua huyu.
Alafu na wewe usiniambie chochote, wewe umekongoroka fye, mabega yamepanda juu, kichwa kimekuwa fuvu skeleton. Utaniambia nini hayo macho kama Piriton? Eh? Wewe utasema nini wewe?
Ina maana kumbe Masuke machozi hayo yote unayotoa ni kwa sababu ya mzee Kiti.
We bonge wewe, we kifyoto wewe. Wewe mwenye mfupi kama nanili alama ya kiulizo wewe. Wewe. Yuda mkubwa, Delila, ulimnyoa nywele Samson, nataka uninyoe na mimi. Mshamba mkubwa wewe. Ni kuone tena unafanya ujinga ujinga ovyo ovyo Masuke si ni nini?
Mwenyekiti. Bila shaka Masuke kabisa akili yake haiko vizuri.
Wewe. We mgambo. Ha? Kago. Unaniangalia nini wewe? Unaniangalia nini? Yaani wewe utabaki kuwa kago tu, hauwezi ukapata cheo chochote. Bora hata mimi Masuke nishai kupita kwenye uongozi. Naweza nikajinadi kivyo vyote vile. Wewe utajinadi nini wewe? Ukae nje wakupelekea mbu moto wewe mpaka uchanganyikiwe, ndio utajua kwamba wewe hauna thamani. Wewe umeisha. Wewe nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, wewe umeisha. Wasazile, wabile musazi. Utaniambia nini wewe kichwa kama nani fungu la dagaa?
Sijui umenielewa mwenyekiti. Huyu ni mumbea hatari, kijiji tunamjua. Wao uchawa wake amefeli.
Eti mzee Kalai, mimi ni chawa kuniangalia mimi muonekano wangu, mimi ni chawa kweli?
Ila wewe nikikuangalia kama ni chawa, ni chawa aliyefia juani.
Wewe ni baba wa taifa. Wewe ni baba wa taifa. Wewe ni ex wangu.
Mzee Kiti. Zawadi yako mzee wangu ndo hii hapa.
Nimeona kijana wangu.
Najua mzee unapenda vitu kama hivi hapa.
Kijana wangu, kweli unajua kucheza na moyo wa mzee Kiti. Kama haka keupe keupe jamani. Mwa. Mwa. Yaani haka kwa kweli kameuteka moyo wangu.
Na kwa vile mzee wangu nimekupatia zawadi kama hiyo ambayo unaipenda wewe, mzee wangu, nakuomba sana mzee wangu, usinifanye fia.
Kijana wangu James Dudu.
Ndio mzee wangu.
Nimekusamehe kutoka moyoni. Na kuanzia sasa, kwa sababu umenipa malkia hawa, ninakupandisha cheo. Utatawala kijiji hiki chote, wewe ndo mkuu na kuongeza nguvu.
Najua mzee, asante sana. Naomba mzee uniongezee nguvu na zingine tena.
Umekuwa na nguvu kwanza sasa hivi. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Wana kijiji wa Nsanza walichoma nyumba yangu na wakajua kabisa kwamba wamemmaliza mzee Kiti. Hata yule Kalumbu walimchomea kwenye ile nyumba, ila kwa sababu umenipawa wameziba gepu la Kalumbu. Mpaka muda wana kijiji wa Nsanza wapo wanashangilia, wanajua wameshammaliza mzee Kiti. Ngoja nikuonyeshe uwezo wangu. Unawaona hawa? Wapo wanashangilia. Sasa nairudisha hiyo nyumba.
Mzee wangu, hawa ni watoto wangu kabisa. Huyu hapa anaitwa Holo.
Ndio.
Na huyu hapa wa pili anaitwa Monde. Mzee Kiti, nashukuru sana mzee wangu.
Sameni, nachukua malkia zangu.
Haina shida mzee wangu. Chukua tu mzee wangu.
Ndio.
Mume wangu, hawa watoto wanaenda wapi?
Mke wangu, mzee Kiti nimkosea tena pakubwa sana. Nimeamua kuwatoa hawa watoto ni kama vile sadaka kwake. Na nimefanya hivyo kwa sababu ya kunusuru uhai wangu. Na pia nisingefanya hivyo ungenipoteza katika maisha yako.
Mzee Kiti huwa hacheleweshi mtu kumfanya fya.
Hivi mme wangu, kwani sadaka lazima wawe watoto wangu? Sikuna kitu kingine unaweza ukatoa sadaka hadi watoto wangu? Umeniuzi tena sehemu kubwa sana, umeniuzi.
Huyu mzee Kiti ni mchawi ashikiki, kijiji chote ametawala, anaogopwa kama fisi. Hey.
Ni kweli kabisa. Chuma Filamu, kipaji na ajira. Mwanzo sikuamini. Toka nimejiunga na Chuma Filamu, sasa maisha yangu yamekuwa mazuri kabisa. Wewe unayenitazama unasubiri nini? Jiunge sasa na Chuma Filamu. Kipaji chako ndo ajira yako, kwani Chuma Filamu wanakupatia kipaji na ajira.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Chuma Film ni kipaji na ajira. Ni kwamba Chuma Film tumetoa nafasi ya watu wenye nia kufanya kazi ya sanaa. Wewe unaona tangazo hili, tunakukaribisha sasa ujiunge nasi ili uweze kutimiza ndoto yako na Chuma Film. Chuma Film tunapatikana wilaya ya Bukombe, mbashara kabisa baba kuelekea kwa Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko. Huko ndiko ofisi yetu inapatikana. Lakini pia unaweza ukatupigia kupitia simu yetu namba 0764 81 14 59. Lakini mbali na hayo, Chuma Film haijakusahau wewe mfanyabiashara unatamani kuwekeza kwenye kampuni yetu, tunakukaribisha sana. Unaweza ukawekeza hisa zako na ukafaidika. Lakini mbali na kuwekeza, wewe kama unahitaji kufanyiwa tangazo la biashara yako, Chuma Film tunatoa matangazo ya kila aina ya biashara, hatubagui. Tunakukaribisha sana. Chukua namba yetu ya simu, tutafute, tufanye biashara kwa pamoja.
Kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, jamani kuna bara, kijiji cha moto.
Mzee Kiti, mbona hao wanatushangaa?
Malikia zangu, hao ni wanakijiji wa himaya hii. Unajua walijua mimi nimekufa eh. Kwa wanavyoniona hapa wanashangaa. Na hivi walivyotuona hapa, kuna kitu wanakipeleka kwenye kijiji cha Nsanza. Sasa inatakiwa kujipanga kweli kweli, si ndio?
Ndio, tumekuelewa.
Msiogope chochote, mimi ndo mzee Kiti. Twendeni.
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana. Huyu mzee mshirikina, ukimuuzi bahati una. Nani atutete? Nani atuseme? Nani atuongele? Nani atutete? Nani atuseme? Nani atuongele? Nani atusaidie? Ah.
Malikia zangu, mnaliona ile eneo lote ili mpaka huko kote, hiyo yote ni himaya ya mzee Kiti.
Usiniambie shamba lote hili la kwako mwenyewe.
Ah, si unajua mimi ndo tajiri peke yangu kijiji kizima.
Kumbe babangu alikuwa sahihi kunileta kwako.
Ah, Monde malikia wangu.
Na hizo nyumba zote ni zako?
Ah, zote hizo ni nyumba zangu. Mimi ndo tajiri kijiji kizima hapa. Yaani baba yenu kuozesha kwangu ni sawa na nyekuolewa na rais. Si ndo Monde? Au unasemaje Holo?
Ndio, ndio maana nakupenda sana mume.
Ah, jamani. Mtoto unanipagawisha wewe. Na kasura kako kanavyomenemeta.
Jamani mume wangu.
Utaniua mimi mzee Kiti. Yaani yako kasauti. Unanichanganya mtoto mzuri.
Usijali, mimi ni wako.
Haya basi malikia wangu. Au usinune sasa na wewe.
Au, ah, au, ah, au, ah. Ah, kijiji cha moto.
E bwana, ni kweli kabisa, unaweza ukadhania ni utani, lakini ni kwamba Chuma Film hatujakusahau wewe, mtu unapenda kuigiza, wewe mtu unatamani kutimiza ndoto yako, na Chuma Film sasa tupo karibu yako. Hususani wewe mkazi wa wilaya yetu ya Bukombe, tunakutangazia kwamba tunapokea wasanii kuanzia tarehe 3 mwezi huu tulionao. Tunakutangazia nafasi ya kujiunga na Chuma Film kama upo karibu na sisi. Tunapatikana wilaya ya Bukombe, kata ya Bulangwa, barabara kuelekea kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Hapo ndipo ofisi yetu ilipo. Hivyo basi wewe kama upo Runzewe na vitongoji vingine vilivyopo karibu kabisa na wilaya yetu ya Bukombe, fika sasa bila kukosa ili uweze kutimiza ndoto yako. Kwani ndoto yako si lazima uende Dar, hapa hapa ulipo unaweza ukatimiza ndoto yako. Sisi tumetoa nafasi za wasanii tu, hatuchagui muonekano wala rangi ya mtu, kwa sababu sisi tunaamini sanaa inawakilishwa na uzungumzaji. Madam tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kuzungumza kitu vizuri, basi tunakukaribisha sana. Sisi makao makuu yetu tunapatikana kata ya Bulangwa, mbashara kabisa kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Ukiwa unaelekea huko, hapo ndo tunapatikana. Lakini wewe uliyesikia tangazo hili au unayetazama tangazo hili, kama una simu yako unaweza ukaandika namba ili iwe vyepesi kutupigia na kukupa maelekezo mengine zaidi. Namba yetu kama inavyopita hapo kwenye skrini ni 07 64 81 14 59. Narudia namba 07 64 81 14 59. Nawakaribisha sana wote wenye nia ya kuigiza. Pengine unajiona una kipaji, tunakukaribisha sana. Uwe msanii umefanya kazi muda mrefu, uwe ni msanii hujafanya kazi, uwe ndo kabisa ndoto zako unatamani uzianzie katika Chuma Film kwenye tasnia hii ya uigizaji. Tunakukaribisha sana.
Shoga yangu, hivi kijiji unakielewa kweli?
Yaani mimi sikuelewi kabisa hata kidogo.
Tutafanyaje sasa? Mazingira yenyewe hata hayaeleweki.
Unajua mimi hata yule mzee simpendi.
Itabidi umpende tu rafiki yangu. Utafanyaje sasa? Ndio ameshakuwa mume wako hivyo.
Mimi nataka nitoroke.
Usiseme hivyo. Najua hata kama ukirudi nyumbani baba atakurudisha hapa hapa. Si unamjua jinsi alivyo.
Ni kweli. Baba naye wa moto kweli.
Ndio hivyo. Ukae kwa kutulia kwa mume wako Mzee Kiti.
Nyie mabinti,
Kwani wewe ni nani? Na unatupangia cha kuzungumza?
Alafu wewe ni mtoto mdogo sana. Unapata wapi nguvu ya kuniongelesha namna hiyo?
kwanza mmetokea wapi? Na ni nani aliyowapa ruksa ya kuzungumzia kwenye kasri la Mzee Kiti? Naitwa Mgema, mlisi wa Mzee Kiti. Iwe mwanzo na mwisho kupigia umbea wenu hapa.
Mgema, pole sana mjukuu wangu. Najua umeteseka sana kwa muda ambao mimi sikuwepo.
Ni kweli.
Lakini sasa nimekuja na ugeni mpya. Najua ulikuwa unawaonaona tu hawa huwajui ni wakina nani kwenye hii kasri ya Mzee Kiti.
Ah, na ndio maana kuna kipindi nilipita nikawakuta hapo wanapiga umbea.
Usiwakosea adabu. Hawa ni bibi zako.
Unawaona hawa? Eh? Hawa ndo bibi zako wapya. Kama unavyonijua mi babu yako, usibahatishe. Nikileta naleta vyombo. Horo malikia wangu.
Ndio mume wangu.
Huyu ni mjukuu wangu, anaitwa Mgema. Ni chombo cha kazi.
Alafu anaonekana na majibu mabaya.
Unajua mtoto wa simba hafundishwi kuwinda. Anapokuwa hayupo babu yake, anachukua jukumu la kulinda himaya. Alikuwa hawajui tu, si ndio?
Lakini babu, sheria si uliziweka wewe mwenyewe. Haruhusiwi mtu aina yoyote ile kupigia umbea kwenye eneo lako. Iweje hao kina bibi wanapiga umbea? Lakini samahani, sikutambua kuwa nyinyi ni bibi zangu. Naombeni mnisamehe.
Tumekusamehe.
Monde malikia wangu, kama nilivyotoa utambulisho, unamwona huyu?
Mume wangu. Ndio namuona.
Huyu ni mjukuu wangu, anaitwa Mgema.
Sawa. Kwa hiyo tutakuwa tunakaa naye hapa.
Huyu ni wa hapa hapa. Hata muda wote ambao mimi sikuwepo kwenye hii kasri ya mzee Kiti, huyu ndo alimiliki himaya hii, na ndio maana nimemkuta salama. Wewe ni jembe.
Hebu shusha pumzi kwanza, sawa? Shusha pumzi. Shusha pumzi. Kuna nini?
Tumeona nyumba ya mzee Kiti ikirudi.
Unasemaje?
Ndio, tumeshuhudia kwa macho yetu.
Hebu sikilizeni, sawa? Msitaki kunifanya mimi sina akili, sawa? Msitaki kunifanya mimi ni mpumbavu. Si unanielewa wewe?
Ndio mwenyekiti, tumeshuhudia kwa macho yetu nyumba ya mzee Kiti ikiwa imerudi tena, wakitokea mabinti wawili pamoja na mzee Kiti.
Hivi mnajua mimi mnanichanganya. Yaani nyumba ya mzee Kiti imerudi wakati tulichoma moto. Inarudije? Mbona sielewi?
Si ndio hapo? Na inawezekanaje? Hivi mpo sawa kweli?
Ndio kabisa, tumeshuhudia kwa macho yetu.
Okay. Nyinyi nendeni nyumbani. Ndio swala niacheni mimi. Asanteni kwa taarifa.
Sawa mwenyekiti.
Masuke umerogwa. Masuke umerogwa wewe. Watu walikuonea wivu.